Sivyo? Sasa hutaki aswaliwe Mtume, sasa aswaliwe mkweo.
Tumswalieni Mtume.
Wao wanacho kigezo chema. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha aya akisema, lakad kana lakum fi rasulillahi uswa, hakika nyie mnacho kigezo chema, mkitaka kuiga basi kamuigeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mwanadamu anataka kuijua sura yake asli, basi amsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ambavyo kwamba unavyotaka kujipamba, ukajipamba mpaka ukafika kingi, wewe ukiendea kioo, kisha kioo kitakwambia kwamba hapa tik, hapa bado. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba yeyote ambaye kwamba yuko chini ya raya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakikana ajipambe na sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun wa kana bilmu'minina rahima. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu mulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu liyahdiya an-nasa ila siratil mustaqim, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، إلى آخر الآية. وفي الحديث روي عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: يا عمر، أتدري من أنا؟ إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسري ولا تعسري وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب الرسول صلى الله عليه وسلم, wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, Mola yule ambaye kwa uwezo wake na namna anavyojua kupanga manahaji zake amejalia tena mimi na wewe kukutana. Si lengo kwamba kuna kitu tunataka kudadavua, labda kuna mtoto kagongwa na gari, labda kuna mgonjwa, hapana, bali tupo miongoni mwa majumba yale ambayo kwamba anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuitadhamisha siku kubwa kama hii, si kwa uwerevu wetu kwamba sisi tunajua sana mipangilio, kwamba akili zetu ziko sharp, na yule ambaye kwamba mpaka kufikia wakati huu hajajitayarisha akawa yeye amepitwa na wakati. Hapana, ila naomba ikumbukwe ni manhaji yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amepanga mimi na wewe tukawa wenye kushtuka kwa haraka haraka na tukaitikia mwito muda pale Allah Subhanahu wa Ta'ala muda aliposema idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, zama mtaposikia mnadi anaita Lengo anaita special kwa ajili ya siku ya Ijumaa, basi kimbilieni sehemu kama hiyo. Wa nahnu naf'alu dhalik, na sisi bila shaka tunafanya hilo. Vile vile nimetuma swala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtumi, yeye, sahaba zake, familia yake, wakeze, wanawe na kila yule ambaye kwamba alimuandama kwa fikra, labda kwa michango ya mawazo na kila aina ya vile ambavyo kwamba aliona hii ni inafaa kwa kumsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amani hizo ziende mpaka siku itakaposimama kiyama. Na sikuacha bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeingia katika hadaf na lengo muhimu la kwamba nasi tukaipate labda rejista ikitajwa siku ile, siku ya siku, nasi ni miongoni mwa wale ambao kwamba watacheka, sura zitakuwa na bashasha kwamba tunaelekea katika pepo na amali zetu hazikwenda bure. Ama baada ya hayo, alyauma, leo hii, ikiwa basi mwezi huu wa mfungo sita hatutajaribu katika maisha khairat, hatutajaribu kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sikujihini tu mimi ninaozungumza, vile vile nitakuwa nimewahini mpaka wale watu ambao kwamba wanasikiliza, kwani ndio mwezi wake. Ikija Ashura tunazungumza Ashura, ikija masala ya hija tunazungumza hija, ikija kila mawasi sisi tunazungumzia. Dini yetu imeenda kutufundisha kuenda na huu wakati. Usiseme unaenda na wakati, lakini kwenda kwako na wakati ni kuwa na lisimu kubwa, labda unafikiria ndo hivyo. Hapana, kila miezi ina mambo yake na ina matukio yake. Lidha, kama Muislamu anatakikana yafahamu na yapi yaliyotuka katika sehemu kama hizo. Iliyosukuma leo hii tuweze kusema kwamba ni mfungo sita, basi kila pembe ya ulimwengu hunu watu watasema wapo katika kumtukuza na kutaadhamisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hutuba yangu ya leo nitaingia moja kwa moja na swali tukiulizana, man Muhammad, ni nani yeye kwanza? Yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Hii ni hutuba hii nitasema ni kama sehemu ya pili, kwani sehemu ya mwanzo nilikwenda nikaizungumza Salga kudadavua na moja kwa moja, hata kule wangenipatia miaka miwili tusingemaliza kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man huwa Muhammad, ni nani yeye Bwana Mtume? Kwani mtu ukimjua si ndipo unapomheshimu? Wakati utakapomtambua baba yako si ndipo unapomheshimu? Utapomtambua kiongozi wako si ndipo unapomheshimu? Sasa kule kupatikana kwamba watu wana utepetevu wa kutomuheshimu ni kwamba watu hawajamtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidha, swali hili linatakikana liulizwe na mzazi pale nyumbani ili watoto waweze kutoa majibu yao, kila mtu aweze kumsoma na kumuelezea vile anavyomtambua yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka mawazo kama haya yakija ulimwengu mzima, kila mtu atakwenda kuzungumza fikira zake, lakini hatutafikia katika upeo wa kumtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani ilikwenda mpaka maswahaba wakataka kumjua, bali ilibidi mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue jukumu ya kwamba yeye mwenyewe ajieleze yeye ni nani. Sasa inakuwaje mimi na wewe tunasema tushamjua? Ushamjua mpaka umeridhika. Kwanza vile ulivyomjua wewe mpaka akitajwa unasikia vibaya, kwa sababu inatosha ulivyomjua wewe, wala hakuna haja ya mtu mwingine amjue wala mtaje wala miminie sifa. We hizo zote we huzitaki. Inakuwaje? Muislamu umepotea wapi? Lakini akitajwa MCA meno unafungua mpaka ya magharibi, akitajwa gavana wakadhalika meno unafungua mpaka ya magharibi, kwa sababu labda alikujengea nyumba. Lakini man Muhammad, hivi yeye ni nani? Twende moja kwa moja katika hutuba yetu. Faya ibadallah, basi enyi waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha jalla shanu, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka na alobeba shani zote zile unazozifikiria na zile ambazo kwamba hujapata uwezo wa kutaka kufikiria shani kama hizo. Wa adhamat qudratuhu, na ukubwa wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tafadhala alaikum, amewafanya nyie kwamba nyinyi ni watu bora, ala jamii khalqihi, katika viumbe vyake vyote.
Kutokamana na viumbe vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akataua mimi na wewe kwamba sisi ni viumbe bora. Mwanadamu ni kiumbe bora kutoka asli. Kisha viumbe bora hao wakaleta ubora wao, ikaja umma na umma na umma, kisha akachaguliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umati wake ni umati bora. Kwa nini umati wake unakwenda kuwa bora? Kwa sababu yeye ni mtume bora. Yeye ni mtume bora. Mtume bora, umma bora, wanaingia katika pepo iliyokuwa bora. Kisha makavazi yao yatakwenda kuwa bora. Ulimwenguni waishi na ubora huo, maisha yao iwe hivyo, matamko yao yawe bora, fikira zao ziwe bora kama alivyokuwa mtume wao, makavazi yao iwe hivyo, matembezi yao iwe hivyo, mavazi yao iwe hivyo, muonekane wao uwe hivyo. Kwa sababu gani? Wao wanacho kigezo chema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha aya akisema, lakad kana lakum fi rasulillahi uswa, hakika nyie mnacho kigezo chema, mkitaka kuiga basi kamuigeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mwanadamu anataka kuijua sura yake asli, basi amsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ambavyo kwamba unavyotaka kujipamba, ukajipamba mpaka ukafika kingi, wewe ukiendea kioo, kisha kioo kitakwambia kwamba hapa tik, hapa bado. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba yeyote ambaye kwamba yuko chini ya raya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakikana ajipambe na sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ona, anatufundisha kulala, anatufundisha kula, anatufundisha kuvaa, anatufundisha kutembea, anatufundisha kutafuna, anatufundisha kuangalia, anatufundisha namna ya kuamiliana na watu. Huyu ndiye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali ni man huwa Muhammad? Hivi yeye ni nani? Yeye hasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Nazungumza kauli ambayo kwamba nimeizungumza hapa kama mara tatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa Instagram, hakuwa Twitter, hakuwa TikTok, hakuwa YouTube, hakuwa Facebook. Lakini hebu mwangalia waliomfollow ni watu wangapi? Na tunaambiwa alikuwa ni nabii ummi, mtu ambaye kwamba hata kusoma. Hebu mwangalie waliomfollow ni akina nani? We heshima yako huielekezi hapa, sifa zako huzipeleki hapa, unataka uzipeleke wapi? Man huwa Muhammad? Huyu ni nani? Ama labda tutasema Muhammadu, Muhammadi Salim bwana huyu amepita tuna makaburini. Tutasema hivi, Muhammad huyu wa kawaida huyu, Muhammad huyu Muhammad Njuguna hapa. Man hu? Yeye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya nyie kwamba nyinyi ni bora. Nyinyi ni bora kwa sababu muko chini ya huyu bwana aliyekuwa bora. Utataka ni hivyo, utakuwa unaumia kwa sababu nazungumza hivyo, basi ndo hivyo hivyo, vumilia tu. Kwa nini? Biwujudi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kupatikana kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo mimi ninazungumza na wewe unasikiliza leo, nasi tukaitwa kuntum khairal umma, kwamba nyinyi ni umma bora. Na tumeitwa bora kwa sababu tuko chini ya mtume aliyokuwa bora. Yeye ni bora, kwa hiyo atawalea wafuasi wake dhidi ya ubora wake. Utakapomkataa it means umejiporomosha kutokamana kwenye ubora, wewe ukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wako katika chini ya darahimul maaduda, wewe ni wa bei ya rejareja. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani akazungumza kwa kututhibitishia ubora aliokuwa nao. Ni yeye mwenyewe anayeeleza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atatupa jibu, jibu ambalo kwamba limenyoka. Man hu, yeye ni nani? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema awala ma khalaqa Allahu nuri, kitu cha kwanza alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru yangu. Wewe unafikiria ni mchezo? Wewe unafikiria ni mtu mchezo akitajwa? Unafikiria ni mtu tukapiga suti, tai, ametakin, apiga buti ya shindano mbele? Nafikiria ni huyo? Anapiga miwani ya uchokozi, anachungulia na juu. Nafikiri ametajwa mtu kama huyo?
Anajieleza mwenyewe baada ya kwamba ameyazungusha kwa maswahaba, maswahaba wakashindwa. Na nitakuthibitishia hapa, maswahaba kule kumtambua mtume ilibidi mwenyewe ajieleze kwa maswahaba. Wewe unakuwa wewe unamjua, wewe unamjua una nukusani nyingi kabisa. Pale ulipo umekaa na una chuki na mtu mwingine, mtume alikuwa hana chuki na yeyote. Pale ulipo hujaingia katika ibada umemsengenya mtu mwingine, mtume hakujaribu kitu kama hicho. Sasa ni nani huyu na alikuwaje? Kabla tuzame sana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia msikitini kila siku, kuna bwana amejiwekea uradi. Yeye humpangia miba imdunge. Anapanga miba imdunge, imdunge mpaka mtume aingie msikitini. Sasa mtume alikuwa akija kwenye msikiti mpaka akifika ndipo pale atakapokanyaga msikitini, yeye hukaa akadondoa miba yake. Adondoe miba mpaka iishe, iweke kando. Tena hairushi, anaiweka kando ili akitoka akaichome. Aiweke kando, aende zake akaswali. Sasa ilipita ikiendelea shughuli kama hizi. Hebu tumsome mtume hapa. Ikapita siku ya kwanza, bwana mtume kaida yake ya kudondoa miba haioni, hadungwi na miba. Siku ya pili mtume hadungwi tena na miba. Siku ya tatu miba haimdungi, mtume akawa na wasiwasi. We unakuwa na wasiwasi na kudungwa na miba? Mtume akawa na wasiwasi, ama huyu bwana akapatwa na majambazi, amepigwa maskini, amhurumia bwana. Maskini labda anateseka penye yuko, labda yuaumwa ama ana nini. Akawa na wasiwasi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamletea Jibril, akamwambia ya Muhammad, anayefanya kaida hii ya kuwekea miba kwenye mlango ni mtu fulani, na yeye kutoka wakati ule alivyoacha kukuwekea hii miba, yeye yuaumwa, kichwa kimembana, anaumwa vibaya sana. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume amezipata habari, wewe siku zote unadungwa na miba pale mlangoni ukiingia alfajiri, alafu imekwenda kisha mmoja akakugea hiyo siri kwamba fulani anayekutegea hii miba, wewe unachukua hatua gani? Kama si mambao basi moja kwa moja step ya kwanza Bondeni Police Station. Atuletee udhia katika ibada. Lakini mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alitoka moja kwa moja baada alfajiri akaelekea moja kwa moja mpaka kwa yule khasimu wake, khaini wake anayemwekea miba, kwenda kumwangalia na kumjulia hali yuendeleaje. Akampa salamu, niambie ni wewe ndio unaweka miba alafu unayemwekea ndo amekuja kukuzuru unaumwa. Una react vipi? Ubwana kama sikutetemeka basi alitetemeka kila unywee uliokuwa katika mwili. Alitetemeka. Kisha kutetemeka kwake akaulizwa na Mtume, malak, una nini bwana? Akamwambia ya Rasulullah, mimi naumwa bwana Muhammad, mimi naumwa. Bwana Mtume akamgusa na neno pale pale la majazi, akamwambia ndiyo, nakubali kwamba unaumwa, kwa sababu ile kaida yetu kule msikitini leo siku ya tatu siipati. Sijui mnanielewa. Ile kawaida yetu ni kudungwa na miiba, nimemiss na siku ya tatu leo. Na baada ya kuwa na wasiwasi nikapata ujumbe kwamba waumwa. Hii ikawa sababu huyu bwana akaingia mzima mzima ndani ya Uislamu. Man Muhammad, huyu ni mtu wa vipi? Ni mtu wa vipi? Jiulize, ni mtu wa vipi? Yeye ni nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anabeba mzigo, mzigo ambao kwamba umezidi, ni mzigo mzito wa kuni. Anambebea mama aliyemhurumia. Bwana Mtume yuko mbele anatembea, yule mama yuko nyuma, kisha akaanza kumuhusia Bwana Mtume. Mama anamuhusia Bwana Mtume, anamwambia babangu, ninavyokuona wewe ni barobaro, una nguvu, tena una muonekano mzuri, kwa hiyo nakupatia tahadhari. Madina kuna kijana amezuka anaitwa Muhammad, anawadanganya watu, anawaambia watu wamwabudu Mungu mmoja. Kivyo nakwambia mapema, sija ukakutana na huyu mtu, huyu mtu mbaya. Mimi nikimuona si mate tu, hata makofi nitamchapa. Wewe umebeba mzigo utafanya nini? Niambie wewe umebeba mzigo utafanya nini? Nauangusha mimi, nauangusha, kisha alafu namramba makofi, si ndio? Namrambilia kwa sababu mama alitukana kadri ya uwezo anauweza, aliongea kadri anavyoweza. Kisha Bwana Mtume alibeba mzigo ule mpaka sehemu ambayo kwamba mama anaishi, akauweka ule mzigo. Alafu akaomba maji, akapewa maji akanywa. Alipomaliza kunywa maji akamwambia mama, umeongea sana njiani, lakini nataka na mimi niongee. Akamwambia ongea baba, uko huru. Akamwambia yule Muhammad uliyemtukana ukasema ukimuona hata si mate tu peke yake, hata makofi utamchana. Mama, yule Muhammad ndio mimi.
Sasa sijui ndipo waniua, sijui unanifanya nini. Ni wewe mama ndipo, kutokamana na ahadi uliyoitoa. Mama akapiga magoti na akaingia mzima mzima ndani ya Uislamu. Man Muhammad? Ni nani huyu? Huyu ni nani? Je, anatakikana tumbebe vile tunavyotaka sisi? Sifa ya subra huwezi kuiona ukakaa ukamsifu kwamba ana subra. Wewe ni bakhili kiasi gani? Hauwezi wewe kumsifu kwamba Bwana Mtume ana subra. Pia ukimwona mtu mwingine anamsifu ana subra unasikia vibaya. Man Muhammad? Hilo ndilo swali na ndio anwani ya hutuba yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba akisema ya kwamba awwala shay'in ama awwala ma khalaqa Allahu, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni nuru yangu. Wa min nuri khalaqa kulla shay, na kutokamana na nuru yangu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila kitu, kila kitu. Na nitathibitisha. Nafanya hivi makusudi ili ukitoka na ule ukafiri kafiri utoke nao ili ujue unapotea mwenyewe moja kwa moja. Kwa sababu gani? Mswahili anasema mwangaza siku zote haumzuii mtu kwenda kwenye kiza. Mtu kwenda kwenye kiza wakati kuna mwangaza ni chaguo lake. Na alafu wa makengeza ukifuatana naye kumlazimisha angalie TV ubavu huu, wewe utamvunja shingo. Kubali atakiangalia huku macho yake ni macho kombo, huku anaona. So tumezoea. Wa huwa alladhi, na Bwana Mtume ndiye yule ambaye kwamba bashara fi Taura wal Injil wa fi Zabur wa fi Quran. Bwana Mtume kote huko amebashiriwa, amezungumzwa na vitabu vyote vinne. Wewe ukimtaja nini, usipomtaja nini, ukimbashiri, ukimwongea nini, usipo, na nitathibitisha yote, nitayathibitisha kwamba ametajwa ndani ya Zabur, akatajwa ndani ya Taurat, akatajwa ndani ya Quran, akatajwa ndani ya Injil. Yote nitakuonyesha. Kama muda hautotosha utaniona kando. Wa arsalahu Allahu rahmatan lilalamin, na zaidi yapo Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma mtume huyu kwamba ni rehema kwa viumbe vyote. Yeye ni rehma kwa viumbe vyote. Kila jambo utakaloliona litakuwa zito, basi ukimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoishi, namna alivyotamka, namna alivyokuwa akiamiliana nayo haya mambo, utaipata suluhu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likifanya kadhaa, tena kafa kwa watu wote. Wazungu walivyotaka kuwapotosha Waislamu, wale Mayahudi walijaribu katika kila njia, lakini mmoja kati ya wao akazungumza, hatuwawezi Waislamu kwa sababu kubwa ni kwamba wao wana Muhammad. Kila tukiwafuata na kona hizi tunawapata bado wamesimama na Muhammad. Kisha wakamdadavua kama nilivyokuambia, hakuwa kwa Facebook, hakuwa kwa Twitter, hakuwa kwa Instagram, hakuwa kokote kati ya hiyo mitandao, lakini amepata wafuasi tena walio na msimamo, wanaompenda, wanaomuhami, wanaomheshimu. Kutokamana na nuru hiyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikutoshe tu kwamba yeye ni nuru fauka ya kila kitu. Hapa nitakuzungumzia ama tutaelezana vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba yeye ni kitu gani. Na kabla niingie hapo, nauliza tu swali aqidia. Hivi baba zangu, unaweza muozesha mtu mtoto wako usiyemjua? Yupo? Unamuozesha usiyemjua? Hata kwa simu huwezi, sivyo? Na itakwenda vyote, lazima utaletewa mkweo, si ndio? Lakini hebu mwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na hadithi ambayo kwamba tumeizungumza. Bwana Mtume kamuoa Hafsa.
Hafsa ni mtoto wake Umar bin al-Khattab. Mwangalie anayefundishwa hapa. Wewe from nowhere unakuja kutuambia kwamba umemjua mpaka unadhiika na kila kitu, akitajwa unasikia vibaya. Mwangalie Umar. Umar alikuwa sura kwa sura, na haya mafundisho anayoambiwa, anaambiwa ili mimi na wewe tuweze kuhamasika, tutoe lile kungu la giza ambalo kwamba liko katika akili zetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruwiya an Sayyidina Umar bin al-Khattab, imepokewa hadithi kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, radhiya Allah imwangame Umar, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imetoka kwa Mtume rehma na amani zimfikie, annahu qal, Bwana Mtume anasema. Na huyo anayeambiwa, ndugu zangu, nataka twende sote na akili zote ziwe hapa. Kama utapata topic hapa kutaka kuizungumza, tafadhali usitoke pale, unione mwenyewe uniambie, usiseme wanasema, ni mimi peke yangu hapa. Bwana Mtume anasema kumwambia mkwewe, nani? Baba mkwe. Bwana Mtume anamsemesha baba mkwe, ambaye mimi na wewe tunamuogopa, si ndio? Ukimwona unataka kukwepa, sivyo? Mwanaye jana tumemchapa makofi, leo huyu anatokea. Unajua hii kesi imefika huko. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita Umar akimwambia, ya Umar, ewe Umar, atadiri man ana, hivi unanijua mimi ni nani? Kama hakumtambua Umar mpaka anafundishwa, mimi na wewe tunatoa wapi ujasiri? Sote tunamjua Umar. Ikisomwa historia ya Umar sote tunaijua vizuri. Umar ni khalifa miongoni mwa makhalifa wanne wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Abu Bakar akaja Umar. Sasa Umar huyu ndo anafundishwa amjue mkwewe, amemuozesha mtoto wake. Leo anamuuliza hivi, unanijua mimi nani? Wewe kama ni baba mkwe unamuuliza hayo, utamwambia wewe unijui rangi yangu ya pili, we mzee, kumbe mwanawe nimemkanda na wewe pia nitakukanda vile vile, si ndio? Mwanawe nimemkanda makofi, na ukija vibaya mzee ninakumwaya meno yote. Mi mwamba bwana. Tufanye adabu za tunapomtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hadithi nitaidadavua vizuri. Atadir man ana? Umar, wewe unanijua hivi mimi ni nani? Kwani alikuwa anashindwa kumwambia wewe si mume wa Hafsa? Siliko alojibu, si ndio? Wewe si mume wa Hafsa, si mwezi jana tu nimekuozesha Hafsa. Alikuwa anashindwa kusema hivyo Mtume? Bwana Mtume akatulia, kwa sababu ni wote wametulia maswahaba. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anampointi Umar, amuuliza ya Umar, atadiri man ana, hivi unanijua mimi ni nani? Baada ya kila mtu kushindwa kujibu, wale qiblatain, anta nini, anta nini, kisha akaanza mwenyewe kuyazungumza, akasema ana alladhi, mimi ni yule ambaye kwamba, nathibitisha maneno niliyozungumza mwanzo. Bwana Mtume anasema ana alladhi, mimi ni yule ambaye kwamba khalaqa Allahu al-arsha min nuri, Allah ameiumba arshi yake kwa nuru yangu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema wao kaja pale tuambia sijui mtume sijui nini, ni mtume. So ukipinga pinga yeye, kwa sababu ungeniona jana singekwambia haya. Ni Bwana Mtume anasema ana alladhi khalaqa Allahu al-arsha min nuri, Mwenyezi Mungu ameiumba arshi unayoisikia kwa nuru yangu. Wal kursiyi min nuri, na vile vile ameiumba kursi kwa nuru yangu. Wal alwah min nuri wal qalam min nuri, na hata hiyo kalamu unayoisikia hiyo pia imeumbwa na nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabisha tu alafu mchukulie ni mzee fulani tujango hivi.
Wa nuru al-absar min nuri, na nuru inayopatikana katika mboni ya jicho imeumbwa na nuru yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa nitadadavua zama pale unapoangalia mambo kwa mtazamo wako ukaliona hili liko sawa na hili haliko sawa, basi yule anayeufundisha usawa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nuru, na yule anayekuonyesha kwamba hili alipo sawa sifai kulifanya, ndio hiyo nuru yenyewe. Sasa sijui unapinga nini? Kuna mtu hii hapana, hiyo sasa ndo nuru yenyewe hiyo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumwambia wala aqila alladhi, na zile akili ambazo kwamba zile akili ule ufahamu ambao kwamba fi rusi khalqi min nuri, na nuru yangu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wanuru ma'rifati fi qulubi almu'minina min nuri, na nuru ya ufahamu, nuru ya maarifa katika mioyo ya waumini imeumbwa kutokamana na nuru yangu. Hapa nitathibitisha muda pale aliposema Mwenyezi Mungu, angalia waumini walivyo. Muda aliposema Mwenyezi Mungu baada ya kutuonyesha picha ya mwanzo kwamba yeye na malaika zake anamswalia yeye mtume, kisha akawaita waumini. Sasa wale ambao kwamba akili zao zinafanya kazi, wale ambao kwamba nuru ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaizungumzia inafanya kazi katika mioyo yao, wanajua hii ni kauli wamepewa waumini, kuipinga kwao ngumu. Jamaa, tusomeni, tumsomeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema ya sote tunakubali ya ni khurfu nida, hayu enyi ladhina ambao amanu mmeamini. Na Bwana Mtume anasema wa nuru ma'rifati fi qulubi almu'minina, na nuru ya ufahamu katika mioyo ya waumini wote imeumbwa kutokamana na nuru yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ikija kauli inayoita, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa na hamasa kuwaeleza maswahaba. Ikija ni kauli ambayo kwamba inawavuta katika jambo fulani, Bwana Mtume alikuwa na hamu ya maswahaba wote wajue, alieleza kiundani maswahaba wote wajue. Kisha basi nuru ya ufahamu katika mioyo ya waumini, ndio pale unalala mwanadamu, huna alam, stima zimeenda, hakuna adhana, hakuna nini, lakini usingizi tafrani, kwa sababu mioyo au moyo wako una nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usingizi ikifika wakati wa swala, usingizi unahama. Ni nini? Nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuonyesha si wakati wa kulala huu. Ukijipata nuru hii huna, ndipo pale unapolala kama probox ya Mugoka. Inatoka LD kama imelengwa iende Nakuru, ni moja kwa moja, isimame popote. Yaani unalala saa 12 unaamka saa 12. Hata kwenda kukojoa hupati huo muda. Vile utakavyoanguka ndo hivyo hivyo, unalala kaa papa aliangushwa anangoja kupasuliwa. Ama unalala kaa kigari cha magazeti. Nuru ya Bwana Mtume haifanyi kazi. Huna ufahamu, haufikirii vizuri. Kisha tujue ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema kwamba zile hatua unazozichukua kutoka kwako nyumbani, kila unayokanyaga unapanda daraja unaandikiwa thawabu, unapanda daraja unaandikiwa thawabu, unafutwa madhambi. Ni nuru ya ufahamu ya waumini wote. Ndio maana muumini yeyote ambaye kwamba nuru ya ufahamu anayo, yuko radhi atakuja na huku msikitini kisha ajitembeze tena na huku. Kwa sababu gani? Nuru ya maarifa ya kumtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoumbwa na Bwana Mtume iko katika kifua chake. Wewe utamkwepa vipi? Hata ukimkwepa vipi, nuru yake inafanya kazi kwenye kiwiliwili chako. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoyazungumza haya, anamwambia mkwewe, akamalizia akasema, wala fakhar wala sizungumzi haya kwamba naringa, siyazungumzi haya Umar kwamba naringa, kwamba ujue kwamba mwanao umemwozesha mtu kweli. Hapana, nazungumza umma wangu wayajue, umma wenyewe ndiye mimi na wewe tunaosikiza.
Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na suala ambalo kwamba ndiyo hutuba yetu, kwamba man Muhammad, hivi yeye ni nani? Huku tumeambiwa yeye ni nuru, yeye ni kadha, yeye ni kadha, lakini yeye ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujibu swali letu na kutuweka katika sehemu ambayo kwamba labda itakuwa husika kwetu. Muda aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Muhammad Rasulullah. Huyo Muhammad mnamsikia akitajwa, yeye ni mjumbe wa Allah, si mjumbe wa rais, si mjumbe wa nyumba kumi, si mjumbe wa kata. Rasulullah. Kuna baadhi ya watu huchukua hapa tu Muhammadu Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alafu akisongea zaidi anakwambia walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar, amebakia tu hapo, ashiddau ala al-kuffar, ashidda. Je, aliishi vipi na makafiri bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hebu muangalia katika visa viwili nilivyokupea. Cha kwanza, kafiri wa kumwekea miba alimuhamije mpaka akaingia katika Uislamu. Mwangalie mama aliyekuwa kafiri alomtukana na amembebea mzigo wa kuni, alimlingania vipi mpaka akaingia katika Uislamu? Wewe unakwenda kuibebaje? Lakini naam, tunakubali ya kwamba mwalimu anaweza kuwa na wanafunzi 200 ndani ya darasa akafundisha, tena mdomo ni ule ule mmoja, lakini cha kushangaza kutatoka namba 1 na kutapatikana namba last. Bila shaka kila mtu ameelewa nikizungumza hivi. Hizi aya na hadithi sote tuwe namba 1 kuzielewa. Epuka kuwa namba last. Ukiyabeba maji kwenda chooni, hii ni nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajisahau nini? Ukivaa nguo, ukipiga mswaki, ni nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unasahau nini wewe? Wewe uko wapi? Walladhina ma'ahu, na wale ambao kwamba atafufuliwa pamoja naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashiddau ala al-kuffar, ni wakali dhidi ya wapinda sheria. Allah anataka hivi, wao wanakwenda hivi. Sheria imesema fanyeni kadhaa, wao wanafanya kadhaa. Tusiseme Mpentekosti peke yake na Mkatho ndio wanapinda sheria, wao wanakataa. Ikiwa Allah amesema sallu, amemaanisha nini?
Swali ala nabi.
Sallu ni fiilu amri. Hii ni fiilu amri. Mswalie. Ni Mungu aliyesema, si mimi. Kisha kule nyuma akazungumza kauli ya kinaya akasema yusalluna. Wao ni continuous tense. Yeye na malaika zake, wewe ufanye, wao wanafanya, usifanye wanafanya. Kabla uje wewe, wao wanafanya. Kabla uzao wako uanze, wao wanafanya hivyo. Kisha hizi kheri ukapendelewa wewe, nawe fanya. Sivyo? Sivyo. Sasa hutaki aswaliwe mtume, sasa aswaliwe mkweo.
Tumswalieni Mtume.
Tuelekeze basi tukafanye nini? Labda tumtafute mkweo tumswalie yeye. Mwanadamu hana swala ya kuweza kumswalia mtume. Mimi na wewe hatuna ujasiri, hatuna ndimi fasaha za kuweza kumswalia mtume. Isipokuwa huwa tunasemaje? Allahumma. Unamtuma Mungu, angalia kwa udhaifu wako, unasema Allahumma, Mwenyezi Mungu swali. Wewe Mwenyezi Mungu ndo mswalie. Si ni dua hii? Ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Lakini sisi hatuhurumiani, tunadharauliana. Sisi na mtume mbange mbange. Kama taifa ya kwenda Bama, sisi kama tunapanda midhonge. Bange mbange. Ruhama. Leo hii usishangae tuko hapa tunaswali, lakini kuna watu hawasalimiani. Si ni ukweli? Kwani tunafichana nini bwana? Ni ukweli. Kuna msemo anapenda kusema sina tabia ya kupaka rangi. Kozi hiyo sikuchukua shule. Tabia ya kupaka rangi sina. Kuchafua naweza. Si ni matope tu. Lakini kupaka paka rangi hapana.
Hatusalimiani na tuko hapa hapa. Tumemuigaje huyo mtume? Wewe utasema wewe ni mfuasi wake. Aje? Hii swala unaiswali ni ya familia yenu? Kwamba nyumba fulani wao bwana ndio wametengezewa hii swala. Imetoka wapi? Jamani, tuweni na heshima na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumjua mtume sio mim he mim dal kwamba umemaliza. Amezaliwa Maka, babake ni Abdullah, mamake ni Amina, baba yake Abdul Muttalib, sijui Abdul Muttalib, sijui nyanya yake ni fulani, alizaliwa kule maskani fulani, alikufa siku fulani, yani ushamaliza hapo. Lakini wewe unaweza kutupatia historia ya Vivian Foe mpaka siku anakufa kwenye kiwanja. Wewe unaweza kutuambia Ronaldo alihama timu fulani, alianza wapi, mazoezi yake yalikuwa wapi, kocha wake wa kwanza nani? Jamani, tuweni serious. Tuweni serious. Muhammad Rasulullah. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu ili swali. Kwani swali letu ama hotuba yetu anwani yake ni man Muhammad. Allah anajibu kwa kauli iliyonyoroka kwamba Muhammad Rasulullah. Walladhina ma'ahu, na wale ambao kwamba anafuatana nao, wale ambao kwamba yuko pamoja nao, wale ambao kwamba ataingia nao peponi, ashiddau ala al-kufar, ni wakali dhidi ya wapinda sheria. Lidha, hizo aya zote moja ukiipinda wewe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanakutana na hizi hasira za waumini zote. Unakasirika na jambo hili, lakini ndani ya nyumba una kimada. Yani sisi tumejaa nuksani. Ruhamau bainahum, wanahurumiana. Kule mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu watu hao akasema, tarahum, utawaona rukaan, wanarukuu kwa pamoja na kupendana. Wala hii mtu akikugusa tu katika swala, laiti atakuwekea kidole tu, unataka kuondoa mbio, kwa sababu huyu nuks. Itakuwa ni kama ulisikia kwamba huyu bwana anafanyiwa liwato, atakuharibia udhu, safu fulani siwezi kuswali. Yani akili zetu zimeathirika. Yani mtu ana chuki kwamba mtu fulani akiswalisha siwezi kuswali nyuma yake. Jamani, tarahum, mtawaona wafuasi hawa wa Muhammad rukaan, ni wenye kurukuu, sujadan, na wenye kusujudu. Kwa nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Sote tunataka radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujue swala zetu zote viraka viraka. Mmoja kati ya wazee anaonekana na mabarobaro akiswali, hii ishaizungumza. Anaonekana na mabarobaro mababu zake akiswali, kidogo akapiga shonyi kubwa, psh. Vijana wote wakacheka, muuliza Malak, una nini babu? Akasema nyanya yenu bwana, swala yote ameibeba yeye. Nyanya yenu swala yote ameibeba yeye. Yani kutoka naanza Allahu Akbar, nyanya yenu amenitukana nyumbani, nilivyokuja ni hivyo hivyo. Bwana Mtume ndo anatufundisha akisema, sallu kama raaitumuni usalli. Wenzetu walikiswali wanapendana. Wenzetu katika ibada zetu wanapendana. Akikoswa mmoja watu humuendea kumjua yukoje. Ni kwa nini? Akili zao zimejaa nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia hadithi ya Aba Huraira, Bwana Mtume rehma na amani zimfikie anasema, walladhi nafsi biyadi, naapa na yule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika mikono yake. Yani anaapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la tadkhulu janna, hamtaingia peponi hata tu'minu, mpaka mtakapoamini. Hamtoingia peponi mpaka mtakapoamini. Ikija masala ya kuamini ni udadavue kila kona. Bwana Mtume amefundisha vipi uamini? Uangalie maneno yake Allah uamini. Haya maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala sio sabila kwamba ni imma shakira wa imma kafura, kwamba uchague hili nilikuwa nalo nafasi ya Allah na hili nikakosa nafasi kwa sababu waliokuwa wakienda hivi mimi sikupenda, hawa sikupenda. Hayo hayapo. Hamtaingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, Mkosi huu. Na hamtoamini mpaka mpendane. Sisi hatupendani. Sisi hatupendani. Ni ukweli tu, tuambiane. Kwa tatizo liko wapi? Sisi hatupendani. Unamwona mtu ukicheka hivi anasikia kama anaungua vile. Kama mzee mwingine alikuwa akisema, yani nikikuona unacheka hivi nasikia kama nina meza makaa ya moto. Yani nataka nikuone unadhikika tu. Ukicheka naumia. Nikikuona unaongea vile, yani utachekaje wewe na madharau wakati mimi nakudai? Unajinonea nonea bure tu na nakudai wewe. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtaamini mpaka mpendane. Hapa ndo kuna mtihani wenyewe hapa. Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dinu huwa al-mahabba wal-mahabba huwa ad-din. Wewe unajizoazoa tu huko, ukija hapa unakuja kuswali lakini una chuki.
Mswaleni Mtume.
Kisha akasema awala adullukum ala shay'in, je, nisiwafundishe kitu ama nisiwaambie kitu? Idha fa'altum, zama mkikifanya hicho kitu, tahabbtum, mtapendana daima. Hicho kitu tu hicho mkikifanya tu mtapendana daima. Maswahaba ni kina nani? Kila mtu akataka kujua. Bwana Mtume akasema afshu salamu bainakum, peaneni salamu baina yenu. Lakini leo hii ukaleta salamu salamu tu, jamaa washakujua wewe ni mtu wa kaunti gani. Hii ni kaunti fulani hii. Hao ndio wazipita mpaka hizi salamu mnatuchosha bwana. Nilipita katika pita pita zangu sehemu nyingine nikapata mahali kuna garden inaitwa Upuzi Garden. Wamebandika kibao ubavu pale kimeandikwa wa alaikum salam, kibao garden. Yaani wamechoka kabisa. Waba salamu alaykum, wanaangalia kile kibao hivi. Yaani wewe ukiangalia ushajibu mwenyewe. Ukitaka kudadavua kiundani wanakuambia sisi hatutazungumza neno moja hapa kutoka asubuhi. Kwamba utoke hivi salamu alaykum, ukirudi hivi salamu alaykum, kutoka hivi salamu. Salamu hazitoshi. Bwana Mtume akatuambia nini? Kama mnataka kukaa njiani, fa'atu tariqa haqqahu. Kama mmepanga kukaa kwenye vijiwe, basi hivyo vijiwe mvipatie haki yake. Moja kati ya haki ya kijiweni, ukubali salamu tu. Kwa hiyo mkifanya hivyo mtapendana. Bila shaka kwa ufupi na kwa muda mchache huu tumefahamu japo kwa nukta moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema nini. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu. Yani fahimu mimi ndiye yazungumza na wewe yasikia. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah.
Swala ala nabi. Swala ala nabi.
Allahumma salli wa sallim ala.